Kamishna wa Polisi Camillus Wambura. Mimi ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Tanzania. Tukio la mauaji ya askari watatu na mlinzi mmoja wa Security Group Africa lilitokea tarehe 25 mwezi wa 8 kwenye makutano ya Ali Hassan Mwinyi, Kenyatta na Kinondoni, ambapo bwana aitwaye Hamza Mohamed alitekeleza mauaji ya askari wale, akachukua bunduki mbili na akaendelea kushambulia askari wengine ambao walihitaji kumdhibiti na kuweza kuzuia asiweze kuleta madhara makubwa kwa jamii. Kwa hiyo uchunguzi wetu ulijikita katika mambo hayo mawili, lakini tukaongeza jambo la tatu. Ni nani, kama tutabaini yule ni nani na nini maana ya tukio lile, nani mshiriki mwenzake na Hamza Mohamed. Ndugu wanahabari, katika uchunguzi wetu tumeweza kubaini mambo yafuatayo. Hamza Mohamed ni mtu ambaye amekuwa akiishi kisiri, lakini aliyegubikwa na viashiria vyote vya kigaidi kwa kipindi cha kutosha. Na Hamza Mohamed amekuwa akijifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ambayo kwa kipindi kirefu amekuwa akijifunza mambo ya kigaidi kwa kuangalia mitandao ambayo inaonyesha matendo ya ALSHABAB, lakini matendo ya vikundi kama ISIS yanayoendelea, na wagaidi wengi hujifunza kupitia katika mitandao hiyo. Kwa hiyo uchunguzi wetu umekuja kubaini Hamza alikuwa ni gaidi, na Hamza alikuwa ni gaidi wa kujitoa muhanga. Kitendo kilichofanyika kilikuwa ni cha kigaidi kwa kujitoa muhanga, ama kwa Kiingereza kinaitwa suicide terror. Kwa hiyo Hamza was a suicide terror na alijitoa muhanga kwa kufanya matendo yale. Na kitu kingine tumekichunguza na kukibaini ni kwamba tabia zake na matendo yake kwa kipindi kirefu ameyapata kupitia mawasiliano na watu wengine wa baadhi ya nchi ambazo zina matendo kama hayo. Lakini kikubwa ni ile ugaidi kupitia mitandao ambayo tunaita ni radicalization through social media.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.